Maneno ya mwisho tukimalizia patanisho, tafadhali mwambie mzee.
Mimi tunataka kuambia yeye, mimi namtambua tu kama mume wangu, baba ya watoto wangu. So yeye tu akae tu akijua kuna watoto na mke mwingine. Huyo mke wake mimi sina shida na yeye. Ni hiyo tu. Na alipia watoto karo. Juu mtoto mdogo ako nyumbani.
Lakini ajue wewe bado ni mke wake by force.
Mimi najua tu mimi sasa mimi ni mke mkubwa.
Wewe ndio first.
Yeye tu akae akijua ako na wake wawili na watoto wa sita. Kama ako anajua hiyo.
Ajue hivyo.
Ajue hivyo ako na wake wawili na watoto sita.
Na wewe ndio mkubwa na hao watoto sita.
Eh, mimi ndio mkubwa. Sasa mwenye wako nyumba ni bibi mdogo.
Okay. Haya, Bungei.
Eh.
Amesema upende usipende, upende usipende, ujue uko na bibi wawili na yeye ndio mkubwa.
Hii Gidi.
Eh.
Hiyo ni ndoto.
Wacha tu akote na hiyo ndoto yake tu itaisha tu siku moja, hata atakuja tu kujua.
Hiyo ni ndoto, labda ni ndoto.
Wewe ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu?
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia nasaidia watu ambao wamekosana.
Wewe, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa.
Benjamin.
Eh?
Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea. Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
Sasa ukitaka kujua hiyo kitu na kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui. Huyo mama mimi mwenyewe aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. We unatoka wapi?
Acha kunipima bangi bwana. Huyo ni bibi yangu na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu? Kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunisumbua. Hiyo bibi yangu na bibi yako peleka huko. Shetani.
Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS na huwa Ametutumia.
Amekutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza, anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana na yeye.
Si yuko hapa kwa line jamani, yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa, ametutumia SMS na hatuko naye karibu. Hii ni simu.
Amekutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwani ni bibi yangu na tunaongeanga naye kila siku.
Mimi hata sijui anakaa namna gani. Yuko kwa simu, siko na yeye, yuko kwa simu mali yuko. Wacha nimuulize Winfred, uko pande gani?
Mimi niko hapa Nairobi.
Uko Nairobi? Nairobi pande gani?
Nairobi pande Kajiado.
Kajiado.
Eh.
Sasa unasikia Benjamin, mkako yuko Kajiado, mimi niko Westlands. Westlands hapa Lions Place. Sasa unasema niko na yeye, niko na yeye namna gani?
Westlands nimefanya.
Ama niko na yeye na osmosis.
Nimefanya huko miaka ndugu zangu, naona niambie wachana na huyo mwanamke ni wangu bwana. Ayo wewe shughulika na maisha yako.
Yuko Kajiado, mimi niko Westlands hapa Nairobi jamani, ndugu yangu. Siko na yeye.
Wachana na Westlands na wachana na Kajiado. Hiyo ni yote ni Nairobi. So achana na hiyo shughuli. Wewe shughulika na maisha yako bwana. Achana na mimi bwana. Ai.
Hey.
Wewe unajua kitu ilifanya tukosane na huyo aende. Tulimuulize tulikosana ama alienda kuona wazazi na akabaki huko. Mbona ananileta kwa jambo?
Okay, Winfred. Winfred.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Sasa hii kesi yako mimi sijui nisaidie namna gani kwa sababu mzee amekasirika. Hata Eh.
Unaona nini? We.